Bwana, ni imani yangu hujambo na karibu sana mtazamaji wa Dream Online TV, ikiwa ni wakati mwingine tena ambao tunaungana kuweza kupeana taarifa hizi za kimichezo mbalimbali ambazo zimejiri Tanzania na nje ya Tanzania, yakiwa ni mengi kweli kweli ambayo yamechukua nafasi, lakini kubwa zaidi tukitazamia kuhusiana na bado vuguvugu la kuondoka kwa Patrick Aussems limeendelea kuchukua nafasi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kupitia kampuni ya Simba Sports Limited ambako tayari tumeelezwa kuhusiana na kinaga ubaga nini ambacho kinaendelea, lakini pia ulimsikiliza ama ulipata nafasi ya kuweza kusikia chochote kitu kutoka kwa Senzo Mazingisa ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Simba ambaye amechukua nafasi hiyo kutoka kwa Clatous Magori ambaye alikuwa ndiye mtendaji mkuu kwa msimu wa 2018-19, lakini msimu huu wa 2019-20 Senzo Mazingisa kutoka Afrika ya Kusini akachukua kibarua hicho na sasa ndiye anayeongoza katika nafasi hiyo moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kuwa nasi, lakini pia kisha na subscribe hapo, taarifa hizi mbalimbali zitaendelea kukufikia popote pale ulipo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hakikisha tu unaacha maoni yako tu pale ambako taarifa hii inakwenda tamatika. Unaweza ukaacha comment yako nami nitaisoma tu pale ambako wakati utaruhusu. Sasa karibu moja kwa moja dimbani tukujuze ama nikujuze taarifa ambayo ninayo na tayari nimeifanyia uchambuzi wa kina, maelezo na kwa undani ipo bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Picha la kuondoka kwa kocha wa Simba Patrick Aussems ndani ya klabu hiyo muda wowote ule linaweza kuisha, lakini inatajwa kwamba kocha huyo kuna sababu nyingi ambazo zinachangiwa kuondoka kwake ikiwemo kiungo Jonas Gerard Mkude. Sasa karibu ufahamu kwa kina Mkude amesababishaje, pamoja na vuguvugu la Jonas Gerard Mkude siku za hivi karibuni kutajwa sehemu ya wachezaji waliokosa nidhamu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa imeanzia kunako mchezo ule kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari mpaka unamaliza mchezo na kuja kwenye mchezo wa Biashara United, lakini pia michezo mingine hapa karibuni bado ameonekana kuwa miongoni mwa watu wa nidhamu, kwa sababu ikumbuke kuna mchezo kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sukari alishindwa kusafiri na timu, ikitajwa kwamba alipitiwa na usingizi, ikiwa ni baada ya kula bata sana katika jiji la Raha Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia kupata nafasi ya kusafiri kwa sababu aliachwa na usafiri kwa maana kwamba ndege, na baada ya hapo aliomba kusafiri kwa ndege binafsi kuweza kufika kule Kaitaba, lakini alikataliwa na mtendaji mkuu ambaye amekuwa akijaribu kumaintain nidhamu kuna kikosi hicho iweze kuwa sawa. Sasa hiyo ndio itakuwa sababu kwa Jonas Gerard Mkude. Basi ambatana nami taratibu moja kwa moja, niko na wewe kuweza kufahamishana ama kukufahamisha haya ambayo yote yamechukua nafasi na kwa hakika utaweza kufahamu kwa kina. Inatajwa kuwa Jonas Gerard Mkude amempoza Aussems kutokana na kocha huyo kuwa na urafiki wa karibu na kiungo huyo kwa kiasi cha kutokumpa adhabu anafanya vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vimekuwa vikijirudia mara kwa mara, ikiwa kukosekana pia kuchelewa kwenye mazoezi, kuja akiwa amechelewa wenzake wakisha kushaanza mazoezi, lakini bado amekuwa hampi adhabu yoyote ile ya kinidhamu ambayo huenda ikamrejesha katika mchezo, lakini pia kuweza kuwa bora zaidi, kitu ambacho pia ikumbukwe mwenye dhamana ya kutoa adhabu zote hizo ni kocha, kwa sababu ndiye mwenye dhamana na benchi la ufundi na pamoja na wachezaji wote kwa ujumla. Lakini pia ukiachana na meneja wa benchi la ufundi mzungumzia Patrick Imam, lakini yeye kama kocha ndiye mara nyingi ambaye ana uwezo wa kutoa adhabu hizo, kwa sababu ndiye anayekiongoza kikosi hicho, ndiye anayefahamu adhabu gani inafaa zaidi kwa kimpira, lakini katika mazoezi na mengine mbalimbali. Lakini Jonas Gerard Mkude amekuwa akichelewa katika mazoezi mara kwa mara, lakini pia ameshindwa kucheza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari, dhidi ya Biashara United na baadhi ya michezo mbalimbali kama mchezo dhidi ya Singida, lakini bado mwalimu Patrick Aussems ameendelea kumwacha. Hichi ndicho kinachotajwa pia huenda kikawa sababu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo viko ndani ya Simba, Mkude ni moja ya sababu ya kutimuliwa kwa kocha Aussems kutokana na aina ya malezi ambayo kocha huyo alikuwa anampa kiungo huyo ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo amekuwa akimbeba mara kadhaa kiungo huyo wakati ambao anafanya makosa, alimwacha bila kumchukulia adhabu yoyote wakati ambako alifanya makosa ya kinidhamu wakati safari ya Kagera ya kule na Mara wakati wa mechi dhidi ya Biashara United pamoja na Kagera Sukari, ambazo zote Simba alifanikiwa kushinda. Mchezo wa Kagera Sukari Simba akishinda kwa goli 3-0, lakini pia mchezo wa Biashara United Simba akifanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Lakini pia hivi karibuni wakati ambao walitimuliwa timu ya taifa katika mechi dhidi ya Equatorial Guinea, Alikaa nyumbani na kutokuja katika timu ya hadi wakati ambao wenzake ambao walikuwa timu ya taifa waliporudi naye ndio akaamua kurudi, kitu ambacho kilionekana kama kuna tatizo linaloendelea kati ya Jonas Gerard Mkude, lakini mwalimu Patrick Aussems bado ameonekana kutokumchukulia hatua, kitu ambacho pia kinaonekana ameshindwa kumudu ile pressure ya kikosi, lakini pia kuendana na kile ambacho alihitajika kuifanya. Lakini pia alimwacha bila kumchukulia hatua kwenye mchezo huo Biashara United kama alivyojua na Kagera Sukari, kitu ambacho pia wengi walitamani kuona akichukuliwa hatua za kinidhamu, lakini ilitajwa kwamba uongozi ndio ulitakiwa kufanya hivyo, licha ya kanuni taratibu za timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikidai kwamba anayetakiwa kufanya hivyo ni kocha, lakini kocha Aussems Patrick Uchabe hakuweza kufanya hivyo, kitu ambacho pia kinamuingiza katika matata yeye ama kwenye wasiwasi, ambako ilitajwa pia siku za hivi karibuni kwamba aliondoka nchini ghafla bila kufahamu kwamba alikwenda wapi kufanya nini na kwa nini, lakini pia baadhi ya taratibu zikawa zinafuatwa kuweza kuona ni nini ambacho kinasababisha Aussems kuweza kutajwa kwenye hichi ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ndio hili ambalo linakuja kutajwa sasa hivi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, kiungo wa Kitanzania ama Mtanzania mzawa ambaye amekuwa na ndumba la hapa na pale, lakini pia taratibu pamoja na taarifa ambazo hazieleweki juu yake, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kilichukua nafasi. Lakini pia aliporudi kambini, kocha akataka kumpanga kwenye mechi iliyofuata, lakini viongozi wakagoma na kumwambia anatakiwa akakae jukwani kwa sababu hakuwa amefanya mazoezi na timu. Kwa hiyo mwalimu alionekana akiwa na nia yote pamoja na dhamira ya kuweza kumpanga katika mchezo uliokuwa ukifuata baada ya kuweza kurejea kutoka kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambako pia hakucheza sababu kwa ruhusa na mwalimu Etienne Ndayiragije baada ya kutaja sababu zake yeye ambazo anazijua na kuweza kuruhusiwa kuondoka kambini katika kambi ya Taifa Stars iliyokuwa ikijiandaa na mchezo dhidi ya Equatorial Guinea ambako Tanzania ilipata ushindi wa goli 2-1 katika mchezo huo. Baada ya hapo pia mchezo uliendelea kuwa miongoni mwa furaha kubwa pia kwa Watanzania, lakini pia kingine kikubwa zaidi wakitazamia kuweza kuona ni kwa namna gani ambako Jonas Gerard Mkude ameendelea kubebwa na kocha Patrick Aussems, na aliporejea unaambiwa kambini, mwalimu alitaka kumpanga kwenye mchezo unaofuata, kwa maana kwamba mchezo ambao alikuwa akabiliwa dhidi ya Ruvu Shooting, na baada ya hapo mchezo huo ilishindikana kuweza kupangwa kwa sababu uongozi ulivalia njuga na kuweza kuonyesha kwa kiasi gani hawaridhishwi na kile ambacho Jonas Gerard Mkude anakifanya kuendana na kanuni taratibu za soka, lakini pia ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekuwa kikionekana kikianza kuweza kurekebisha kanuni, lakini pia kumekuwa na makosa mengi ambayo kiungo hiyo aliyafanya na bado kocha alimwacha bila kumchukulia hatua zozote zile za kinidhamu, licha ya kwamba tayari alikosea, kilisema chanzo hicho ambacho ni moja ya vigogo wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho huenda pia ikawa sahihi kuendana na hichi ambacho kinatajwa. Mwalimu Patrick Aussems anahitaji kuweza kukaza roho na kufanya maamuzi ambayo huenda yakasababisha pia kukawepo na nidhamu ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na kutengeneza kikosi cha nidhamu, kwani ndicho ambacho hasa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba Senzo Masingiza amekuwa akikomalia siku hadi siku, siku nenda rudi, kuhakikisha kwamba nidhamu ndio cha kwanza, kwani ndicho kitakachosababisha. Lakini pia kwa kuweka mezani kwa Dream Online TV limtafuta katibu wa Simba Arnold Kashembe na kuzungumzia hilo, ambako alisema kuwa juu ya hilo la adhabu zinazochukuliwa kuna kamati ya maadili ambayo ndio inadili ama inashughulika na kila kitu, ambao ndio wanaotoa maamuzi ya wachezaji wote ambao wanafanya utovu wa nidhamu. Labda mseme mnataka kwa namna gani tutoe adhabu kwa wachezaji hao ambao mmekuwa mkiona kwamba wanafanya makosa hapa na pale, na sasa inamuingiza mwalimu kwenye tatizo hili. Na tukamuuliza kuhusiana na vipi kuhusiana na vuguvugu la kuondoka kwa Aussems ambalo linatajwa sababu kubwa ni Jonas Gerard Mkude, mchezaji mzawa wa Kitanzania ambaye anatajwa kuwa sababu kwa mwalimu Patrick Aussems kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa msimu 2018-19, 2019 na 20 kumbuka ameibuka mabingwa wa msimu 2018-19, lakini pia paka sasa na mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wanatetea ubingwa wao baada ya kunyakua kwa mara ya pili mfululizo, na sasa wakitaraji tena kunyakua kwa mara ya tatu mfululizo. Na paka sasa michezo 10 waliocheza, wa mwisho ukiwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, wamefanikiwa kushinda michezo 8, kupoteza mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Ndo bado ndo walioko kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 25 baada ya kuweza kushinda mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa goli 3-0, magoli yaliyokuwa kambani na Miraja Athumani pamoja na Taira Santos da Silva, ambako ni moja kati ya mchezo pia uliokuwa ukitazamiwa sana kwa karibu kuweza kuamua hatima ya mwalimu Patrick Aussems pia kuweza kuondoka katika kikosi hicho. Kama angefanikiwa ama angekosa matokeo katika mchezo huo, basi huenda pia ingetafutwa sababu nyingine kubwa zaidi kwenye hili la kuweza kumuondoa mwalimu Patrick Aussems katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kwa hakika kimepata ushindi, lakini pia kimejaribu kumaintain katika matokeo ambao wamekuwa wakiyapata ya hapa na pale. Lakini licha ya yote hayo bado kumekuwa na vuguvugu la kuondoka kwake, sababu ikitajwa ndio hii sasa niliokuletea hapa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa Kitanzania ambaye kwa hakika amekuwa na zengwe na mambo mengine kama haya, utovu wa nidhamu mara kadhaa, lakini yote kwa yote bado mwalimu Patrick Aussems ameendelea kumvumilia. Lakini pia hapa Kashembe akidai, katibu akidai kwamba huenda ile kamati ya nidhamu ikaamua sasa kuchukua maamuzi yake tofauti na haya ambayo tulitegemea mwalimu Patrick Aussems aweze kuyachukua. Lakini yote kwa yote tusubiri kuona yepi ambaye yatatokea. Bado mpira uko uwanjani, haujatoka nje wala nini, na bado unachezwa. Tunaweza tukaona mengi na makubwa zaidi kwenye hili. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha unaacha maoni yako ama comment yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitasoma moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sport. Tutakuletea taarifa zingine mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi jingine, endelea kutufuatilia, utaendelea kuzipata taarifa hizi na information hizi kibao za kimichezo kitaifa na kimataifa, tukijikita zaidi hapa nyumbani kuweza kuangalia almanusura taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tukitazama kunusuru soka letu ambalo kwa hakika limeingiwa na dosari kwa baadhi ya wachezaji wazao wanaopewa nafasi katika vikosi vikubwa kama Simba na Young Africans kuonyesha masihara ambao wakati mwingine mchezaji wa kigeni hawezi kuonyesha ile akijua kabisa yupo kazini. Lakini sijui nini kinachoendelea kwa Jonas Gerard Mkude mpaka sasa, wengi wakidhani kama labda anatamani kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado haijawekwa bayana. Ungana nasi wakati mwingine tena katika taarifa nyingine. Kwenye taarifa hii tumetia nukta kwa sasa.